Jina naitwa Shida Credo Simpala. Kilimo cha mtama tunakitamani sana, lakini changamoto yake ni hii hapa. Ukilima mtama kuna wadudu fulani wanajitokeza wakati mtama umeanza kuchanua pale, ndipo changamoto inajitokeza. Unakuta mtama ule ulikuwa vizuri tu mara ya kwanza, afu baada ya kuchanua tu ndo ukaharibika, wadudu wakaingia. Kwa hiyo kipindi cha kuvuna kile unakuja kuvuna tu kidogo, vile vingine vinakuwa ni nani, ni mabua tu, hakuna mtama ndani. Ndo changamoto yake hiyo. Sisi tungeomba nyewe wenyewe ndo mtusaidie kwa hilo, tunaweza tukapata ushauri kutoka kwenu.
Ndosilwe Lazarus Mkoko. Kilimo cha mtama ni kizuri, lakini changamoto yake ni wakati ule wa kuchanua, wa kuanza kuchanua, ndio mapambano yake yanaanza. Wadudu wanaanza kuingia pale, mtama unashindwa kunani kuzaa. Naiomba serikali itusaidie zile dawa za kutibu yale hawa wadudu wanaoshambulia mtama, tuweze kupata mazao.
Naitwa Israeli Addison Siame, ni mkazi wa kijiji cha Machindo, kata ya Miunga. Mimi ni mkulima wa zao letu la mtama, ambao mtama tunalima kilimo ambacho akieleweki, tunalima tu, tunapanda kwa ng'ombe alafu tunamwaga tu. Kwa hiyo tunaomba serikali yetu hii saidie, kwa sababu hili zao la mtama, kwa sababu ni chakula ambacho tunaweza tukafanya nini, tukalima na tukazalishwa kwa wingi, ili watoto wasome na pia watoto waongezeke tija.
Anaitwa Baraka Daniel, ni mkuu wa kitengo cha uhaulishaji wa teknolojia za kilimo kutoka TARI Ilonga. Tupo hapa Momba kwa ajili ya kuhaulisha au kupeleka teknolojia za kilimo kwa wakulima, na kwa leo nitazungumza kwa uchache kuhusu zao la mtama. Zao la mtama ni kati ya mazao ya nafaka muhimu ukitoka kwenye mahindi. Ni zao ambalo linastahimili ukame kulinganisha na mahindi, na ni zao ambalo una uwezo wa kupata kipato kwa sababu kwa sasa linakimbizana na mahindi kwenye bei. Kwa hiyo tunahamasisha wakulima wa Momba walime zao la mtama kwa sababu hali ya hewa na ukanda waliopo unaruhusu kulima zao la mtama. TARI Ilonga tunazo mbegu nzuri za mtama, hususani mbegu ya Masia ambayo inafanya vizuri shambani lakini pia kwenye soko. Hivyo tunawahamasisha wakulima wa zao la mtama au wakulima ambao hawajawahi kulima mtama hususani maeneo ya Momba waweze kulikimbilia zao la mtama, kwani linaweza kuwatoa kiuchumi lakini pia kuhakikisha usalama wa chakula kwenye kaya zao. Zao la mtama ni chakula, zao la mtama ni biashara, lakini zao la mtama kiafya ni zao zuri au ni chakula kizuri kwa sababu zao la mtama linameng'enywa taratibu sana tumboni. Hivyo kwa wananchi tunawashauri watumie zao la mtama, hususani watu ambao wana changamoto za kiafya, masuala ya sukari, masuala ya BP, pressure, watumie zao la mtama kwa sababu ni zuri kiafya. Lakini wataalamu pia tunasema kwamba zao la mtama linasaidia kutozeeka haraka. Hivyo wakulima wa Momba tunawashauri walime zao la mtama ili liweze kuwanufaisha kwenye kilimo kwa maana ya kupata tija, lakini uchumi, lakini swala la usalama wa chakula.
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota. Joni naye juzi kati kaweka kachota. Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini?
Ndiyo, habari ya mjini ni chota mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111, kumbukumbu namba ni 255, au andika neno Global. Weka kiasi ambacho ni shilingi 1000. Weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.